Karibu sana.
Asante, habari yako?
Salama salama.
Hapa ndo kwa John?
Eh, hapa ndo kwa John nimefika.
Nimemkuta?
Eh, umemkuta yeye. Unaenda moja kwa moja.
Karibu. Wow.
Wow, baby.
Ah, beautiful. Mm?
Miss you.
Mashallah. Miss you. Mbona umependeza hivi jamani? Mm? Mm?
Bwana kawaida.
We. Mm. Love you so much. Mm. Jamani. Ah, unajua hapa ndo nyumbani kwangu. Mm. Na hii sio nyumba ya ulisi, sawa?
Baby.
Hii ni nyumba yangu.
Baby.
Yeah.
Hongera.
Sasa.
Nyumba yako ni nzuri sana.
Mm.
Yaani nimeipenda sana. Hongera sana baby.
Asante sana. Na hapa hakuna mwanamke yoyote alishawahi kufika hapa.
Mm.
Zaidi yako.
Oh. Mm.
Uongo huo, uongo huo, uongo huo. Ukweli bwana. Sasa twende nikakuonyesha mazingira ya nyumba sawa.
Baby, bwana.
Don't worry, don't worry. Nabeba gym mimi wewe. Wacha wewe. Mahaba ya dhati. Utulivu nimekuwa. Ah, babe.
Baby.
Ah, huko ndo jikoni kwako. Sawa.
Wow.
Kila kitu kipo huku. Sawa. Kwa hiyo ni wewe tu kuniandalia mapochopocho. Leo unanipikia nini? Hivyo. Sawa. Mm?
Sawa, nimekuelewa.
Nimekupenda eh?
Pazuri sana.
Ukitaka kitu chochote kitoke kije kitu kingine tunaweka. Toa tunaweka. Sawa.
Mm.
Mm?
Mm.
Haya. Tuende nikakuonyesha mara pengine. Mm. Ah. Hiki ni chumba cha wageni. Sawa? Eh, kwa hiyo akija rafiki yako aina yoyote, mama mkwe, baba mkwe, watakuwa wanapumzika.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Na wageni wakizidi, chumba kingine hicho hapo hicho cha mambo mengine mengine.
Ah.
Nyumba kubwa ni mzee mwenyewe.
Hongera.
Eh.
Hongera sana.
Eh. Ah, sasa hichi ndo chumba chetu cha kwenda kupumzika, chumba chetu cha kwenda kupeana raha. Mm. Ah. You're welcome. Mm. Karibu sana.
Mimi hapa ndio chumbani kwako?
Eh. Eh, huko ndo chumbani kwangu. Kubaya?
Ano.
Uta
Pazuri sana. Yaani
hata kukuwa kubaya kuzuri, wewe ndo utazidi kupendezesha. Mm?
nimepapenda sana.
Umepapenda sana.
Hongera.
Asante sana. Mm. Kwa hiyo tunaenda kitandani au?
Kitandani?
Mm.
Ha. Kupika.
Kupika.
Kwa.
Ah, kwa hiyo nianze kula kwanza alafu nije nikukule na wewe.
Mm. Twende jikoni.
Basi hata kisi kidogo.
Twende tukapike kwanza.
Mm. Napata mgagaiko bwana. Mm. Toto wewe. Ana.
Ana, hivi Musa ambaye ulikuwa unaniambia kwamba na tabia za ajabu ajabu ndio yule?
Meli bwana, ndo yule. Yaani ukimwangalia Utaweza kuamini kabisa.
Maana jinsi alivyo muonekano wake na tabia zake ni vitu viwili tofauti.
Aiya mama, ndio maana wanakuambia usikihukumu kitabu kwa kukitazama gamba la nje. Mama, twende nyumbani.
Hilo nalo neno.
Naogopa. Sio nibadilishe, lakini hata sio machafu, hata sio machafu.
Ah. My beautiful lady.
I love baby.
Mm? Baby girl. Mm? Baby.
Niache.
Bibi.
Babe, unaweza ukaniambia hii sidiria ni ya nani? Na imekuwaje ipo kitandani kwako baby?
Unajua mimi ndo sasa hivi narudi nyumbani. Sawa. Jana Musa aliniomba atakuja kulala na mwanamke humu ndani.
Baby, baby, kuna vyumba vingapi hapa?
Huyu ni Musa huyu.
Tuna vyumba vingapi hapa mpaka ajalale chumbani kwako?
Sasa ndo mambo haya ya kijingajinga. Ngoja kwanza nikojoe alafu mimi nakuja. Huyu Musa jana nimemwachia geto aje nani? Ngoja, ngoja nipigie simu. Sawa. Usijali. Usikasirike sasa nini? Mimi nilitoka jana.
Halo.
Musa,
Eh, John.
mke wangu anakusikia hapa.
Sawa.
Ana wangu, mtarajia wangu.
Sawa.
Ni mke wangu sasa hivi.
Ndio kaka.
Kwa hiyo wewe ukuona vyumba vyote, sawa, mimi nimekubali kwenda kulala lodge. Wewe umeingia chumbani kwangu, sawa? Umeingia na mpenzi wako huku, mmefanya mambo yenu usiku, sijui mmefanyaje fanyaje mpaka mpenzi wako anasahau hii inaitwa blauzia, sijui sidiria, sijui.
Oh, John. John, naomba nisamehe rafiki yangu. Unajua jana nilikuwa mabaya sana kidogo. Unajua tena kuelewa kweli kweli. Sasa nikajikuta nimekosea, nimeingia kwenye chumba chako. Ila naomba unisamehe sana rafiki yangu. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Musa unazingua sana Musa, yaani hiyo sio kitu kizuri bwana kwa kweli yani. Yaani huo sasa huo sio undugu sasa. Vyumba vya wageni unavijua kule vipo, eh?
Kweli nimekosea shemeji yangu, naomba unisamehe rafiki yangu.
Na mimi jana nikaona sitaki niwasumbue, nikasema ah, ngoja nikae huko nitulie zangu.
Sawa John, ila naomba unisamehe. Ila
Muombe msamaha ana, sio mimi.
okay, sawa, naomba.
Shem,
Shehe, habari?
salama.
Mzima wewe shehe?
Wema tu.
Shehe, samahani. Jana niliazima nyumba ya
Kwa hiyo Shem, wewe ndio ulikuwa hapa jana.
Shehe, nilikuwa mimi hapa. Sasa jana nilikosea chumba, nikajikuta nimeingia kwenye chumba chenu, ila naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Okay, Shem, yameisha.
Ah, msamehe shemeji yangu.
Sawa.
Ah, niwatakie siku njema shemeji.
Sawa. Na kwako pia.
Ah, sawa. Sawa.
Bana wewe uje uchukue hii nguo nani, si blauzia hiyo uje kuchukua, sawa?
Sawa Mr. John.
Wewe unajua umpelekee mtu wako huko. Wewe jamaa wangu wewe ndugu yangu, na sijui una matatizo gani sijui. Oya.
Basi bana, yameisha.
Ah.
Poa basi. Ah.
Mambo.
Poa, habari yako?
Salama, za huko?
Ah, niko poa, sijui wewe.
Niko poa, nimekumisi.
Jamani, ukinipigia.
Hivi ulikumbuka kunianulia nguo kweli?
Eh, nilishaamua mbona muda sana.
Alafu nimekumbuka mwenzangu.
Nini tena?
Niliyoyakuta nilipokuja huko kwa John.
Ehe.
Si niliamua kufanya usafi chumbani kwake.
Ndio.
Nisikutane na sidiria chini ya mto. Yaani wewe acha tu, nilishtuka. Yaani nilishtuka ndugu yangu. Acha.
Wewe hiyo sidiria umekuta kwenye kitanda cha John?
Chumbani kwa John kwenye kitanda chake, ila ilikuwa chini ya mto. Kumbe ndio rafiki yake anaitwa Musa. Si nilikwambiaga na rafiki yake anaitwa Musa?
Eh, uniambia.
Ndio huyo sasa. Kaja na mwanamke wake hapa, badala waingie kwenye chumba kingine wameenda kwenye chumba cha mwenzie. Kweli jamani, ana tabia mbaya huyo Musa.
Mani sasa hapo ni kwake ana.
Sikia, sikia. Namsikia John huyo anakuja, shoga yangu, tuongea baadaye.
Basi poa ukirudi.
I miss you.
I miss you too jamani.
Okay. Wewe acha simu yake hapa. Ngoja nimpelekee. Baby, nimefurahishwa sana na mapenzi yako yote ulionipa jana. Nakupenda sana mpenzi. Hivi ngoja kwanza.
Nini? Unajua bwana hapo Bongo hapo. Kuna vitu vya ajabu kweli kweli. Yaani kitu kikitokeza cha kijingajinga kinavuma kama ile kufunza.
Wa kwanza sio dogo Club.
Kutoka huko, kutoka huko.
Vipi?
Au tatu.
Hebu achana. Mimi nimekuita hapa sasa. Mimi kama uko topic sawa. Unaita pale unachangamka kidogo, unachangamsha nini? Kuja hapa.
Basi ngoja tu mada moja. Najua ana
Ana. Nilijua. Yaani nilijua tu. Sawa. Topic nyingine ukikosa ana. Ah, ana kafanyaje?
sana, ana na watu. Unajua ana ni binti moja aliyetulia sana. Kwa nini yale mambo yako machafu unayofanya usiache? Ukatulia ana. Kwa sababu anaonekana taratibu, aneko. Kwa nini usitulie naye tu?
Chia. Unajua huyu akaunti huyu ana minyama. Amejazia yani mtoto kwa.
Sijui utabadilika lini rafiki yangu. Bila kusema kweli naumia sana.
Sio kubadilika, nashukuru.